Kuhusu ufaulu kishule, takwimu zinaonyesha kuwa kati ya shule zote 5563 zenye matokeo, shule 5552 sawa na asilimia 99.8 zimepata wastani wa daraja la A mpaka D, ikiwa ni ongezeko la shule 218 ikilinganishwa na mwaka 2023. Aidha, kuhusu ubora wa ufaulu kishule kwa mwaka 24 kumekuwa na ongezeko la asilimia 7.45 kwa shule zilizopata wastani wa daraja A mpaka C, ambapo jumla yake imefikia shule 2494 sawa na asilimia 44.83. Mwaka 2023 shule zilizopata madaraja ya A mpaka C zilikuwa 1997 sawa na asilimia 37.38. Kuhusu ufaulu kimasomo, kwa masomo ya sayansi jamii yanayojumuisha somo la civics, history na geography, ufaulu wa jumla wa masomo haya umeendelea kupanda kwa mwaka 24, ambapo history imepanda kwa asilimia 10.16 na kufikia asilimia 73.36, geography imepanda kwa asilimia 7.59 na kufikia asilimia 71.91 na civics imepanda kwa asilimia 2.51 na kufikia asilimia 70.34. Kwa masomo ya lugha, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu wa somo la Kiswahili ni asilimia 97.43. Kwa somo la English language ufaulu wake umepanda kwa asilimia 7 na kufikia asilimia 76.09. Pamoja na ufaulu wa jumla kupanda kwa somo la English language, ubora wa ufaulu nao umeimarika, ambapo jumla ya watahiniwa 212,870 wamepata madaraja ya A mpaka C kwa mwaka 2024 ikilinganishwa na 145,079 kwa mwaka 2023. Ufaulu wa masomo mengine ya lugha ikiwemo French language na Chinese language uko juu ya wastani, ambapo French language ufaulu ni asilimia 75.93 na Chinese language ni asilimia 79.17. Somo la Arabic language ufaulu umeendelea kuwa chini ya wastani, pamoja na kuwa takwimu zinaonyesha kuwa somo hili limeimarika kwa asilimia 7 na kufikia asilimia 33.86 kwa mwaka 2024. Kwa upande wa masomo ya science, takwimu zinaonyesha kuwa ufaulu umepanda kwa masomo yote isipokuwa somo la basic mathematics. Somo la chemistry ndiyo somo lililofanya vizuri zaidi katika science kwa kufikia asilimia 96.36. Aidha, ufaulu wa somo la physics ni asilimia 73.98. Kwa upande wa somo la biology ufaulu wake ni asilimia 74.15. Kwa ufaulu wa masomo mengine ya science yenye watahiniwa wachache yanayohusisha engineering science ufaulu ni asilimia 92.82, agriculture 94.98, information and computer studies asilimia 93.48, additional mathematics asilimia 94.59 na food and human nutrition ni asilimia 100. Ufaulu wa somo la basic mathematics. Ufaulu katika somo hili umeendelea kuwa chini ya wastani kwa mwaka 2024 ambapo ufaulu ni asilimia 25.33. Ukiangalia takwimu za miaka 10 iliyopita, mwaka 2015 ufaulu wa basic mathematics ulikuwa asilimia 16.76 na limeendelea kuimarika taratibu mpaka kufikia asilimia 25.42 mwaka 2023. Kwa somo hili bado ufaulu wake uko chini ya wastani na hivyo juhudi za ziada zinatakiwa kuendelea kuwekezwa. Ufaulu kwa masomo ya biashara, yani masomo ya commerce na bookkeeping umepanda, ambapo ufaulu wa somo la commerce ni asilimia 88.17 na somo la bookkeeping ni asilimia 88.27. Ufaulu kwa masomo ya utamaduni, sanaa na michezo yanayojumuisha masomo ya theater arts, music, physical education na fine art nao ni mzuri kwa kufikia asilimia kati ya 89.05 mpaka 97.88. Kwa masomo 12 ya ufundi ufaulu nao ni mzuri na upo kati ya asilimia 86.3 hadi asilimia 99.41. Kwa upande wa masomo ya dini, somo la Bible Knowledge na Islamic Knowledge yameendelea kufanya vizuri na ufaulu wao uko juu ya wastani. Hata hivyo, masomo haya bado yana watahiniwa wachache.